Uzimani.
Njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani.
Hiyo ni nyembamba iendayo uzima. Bwana asifiwe sana.
Yesu opaki.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Ni nyembamba.
Odiny.
Hii ni kwa nini ikuwe nyembamba?
Ang'o mobedo madiny?
Ni kwa ajili tu ya hii kitu.
Nikech mana gini.
2 weeks zenye zimepita tulijifunza kuhusu mwili na matendo yake.
E wik mokalo, e wik ariyo mokalo, duoko kata jachien.
In fact, wacha nikwambie, shetani ni kitu kidogo sana, kwa sababu unatumia tu the name Jesus, jamaa amedisappear.
Kata wang'isi. Jachien en gimoro matis ahinya. Nikech itiyo mana kod nying Yesu. Jago oseriembo.
Lakini hii hauwezi tumia the name Jesus.
To maendi to ok inyal tiyo kod nying Yesu Kristo.
Hii jamaa hauwezi tumia the name Jesus
Jagoni ok inyal tiyo kod nying Yesu Kristo. Nyaka ikwere.
mpaka usulubishe huyu jamaa, eh.
Nyaka ikwere kabisa jagoni.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Yesu opaki.
Haleluya.
Haleluya.
Shida yetu kubwa kabisa kanisani sio shetani, sio wandugu, sio wadada, ni huyu jamaa, this guy.
Chandruoge maduong' kabisa e kanisa ok en jachien, ok owete, ok nyimine, en mana jagoni. Jagoni.
Kwa mambo ya Mungu anataka vitu vya Mungu, this guy, lakini hataki Mungu mwenyewe.
Kuom weche mag Nyasaye, odwaro gik Nyasaye. Jagoni. To ok odwar Nyasaye owuon.
Na Mungu mwenyewe anasema, wewe jamaa, wewe ndiye hekalu
Nyasaye owuon wacho niya, in jagoni, in e hekalu
yenye inafaa mimi nikae ndani yako.
madwarore an owuon abed e iyi.
Anaambia huyu jamaa,
Onyiso jagoni,
wewe ndiye hekalu inafaa mimi nikae ndani yako.
in e hekalu dwarore mondo mi in owuon abed e iya.
Jamaa hataki.
Jagono ok dwar.
Alafu mpaka unakuta kwa kitabu cha Ufunuo 3 kuanzia 17
Biro buk mar fweny Fweny 3:17 wacho niya,
inasema hivi, badala ya mwenye hekalu angekaa ndani,
kuom kar mondo ja hekalu mondo mi obed e iye, en oko.
ako nje. Anasema niko mlangoni ninabisha.
Owacho ni an e dhoot aduong'o.
Yaani wewe fikiria, wewe mwenye nyumba, nyumba imekufungia nje
In pare in wuon ot. Ot oloroni oko.
mpaka unabisha.
Amen.
Miduong'.
Hivyo ndio tunafanyia Mungu.
Mano e kaka watimo ne Nyasaye.
Bwana asifiwe sana.
Yesu opaki.
Yeah.
Mungu mwenye angefaa akae ndani hapa, fikiria yeye ako nje, anabisha, nasema please fungua.
Nyasaye madino bedo e iye ka. Pare ni en oko. Oduong'o. Owacho ni kiyie to yaw.
Ukifungua tutakula pamoja na wewe, tutakaa pamoja na wewe.
Kiyawo, wabiro chiemo kodi. Wabiro bedo kodi.
Amen.
Praise Jesus.
Yesu opaki.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Sasa tumeambiwa kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu, sio chumvi ya Sondu tu, sio chumvi ya familia yetu tu, sio chumvi ya maisha yako ama maisha yangu, chumvi ya ulimwengu.
Koro nyiso ni wan chumvi mar piny, ok chumvi mar Sondu kendwa. Ok chumvi mar familia kendwa. Ok chumvi mar ngimani kata mar ngimana. Chumvi mar piny ngima.
Amen.
Amen.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yesu opaki.
Amina.
Do you have a test?
Be intiere kod ndhadhu?
Am I have the test?
Be an kod ndhadhu?
Ama test yangu imeisha?
Koso ndhadhu na oserumo?
Kama imeisha, Biblia inasema tu chumvi itatiwa tu nguvu kwa moto.
Koserumo.
Amina.
Mawacho ni e chumvi ibiro mi mana teko kuom mach.
Itabidi tuwekwe jikoni
Biro chunowa mondo oketwa e kendo mondo mi wang'wa.
ili tuchomwe. Bwana asifiwe sana.
Yesu opaki.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Chumvi ikipoteza ladha haina maana kabisa.
Chumvi kokoso ndhadhu oonge tiende kabisa.
Najua kuna vyakula ambavyo ni vitamu, vinakaangwa vizuri, lakini bila chumvi haina ladha.
Wang'eyo ni nitiere chiemo moko michielo mamit. To ka onge chumbi, oonge ndhadhu.
Fikiria sasa, mimi na wewe tumefanya chapati imetengenezwa mahali, lakini mwenye kukula anasema kama angeweka chumvi kidogo
Pare in kaachiel kod an. Wasetimo chapat olos kama chielo. To ng'ano machamo ni dine oketo chumbi moro matin.
Mhm.
hii chapati ingekuwa mzuri.
Amen.
Chapat ni dine obedo maber.
Amen.
Kanyama kametengenezwa mahali, lakini mwenye kukula anasema kama ingewekwa chumvi kidogo ingekuwa tamu, lakini haina chumvi.
Ring'o ochiel maber ahinya. To ng'ano machamo wacho niya, dine okete chumbi matin, dine obedo mamit. To oonge chumbi.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe sana.
Yesu opak kanisa.
Amina.
Amen.
Amen.
Alafu hapo 14
14 kanyo wacho niya.
nasema namna gani? Hebu soma pasta. Ndugu Mala, kama umepata ya Kiswahili naweza kutusomea pia.
The Bible says, "You are the light of the world. A city that is seen on a hill cannot be hidden." Amen.
Kwa uwezo wa Bwana tutasoma.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji ukiwa juu ya mlima hauwezi kustirika.
Amen. Hebu soma 16.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Amen.
Amen.
Watu hawajakataa kumtukuza Baba wetu,
Ji ok osedagi e pako Nyasaye,
lakini hawajaona matendo yetu mema.
To pok gineno timbewa maber.
Fikiria tunaweza fanya vituko huko nje, tunaweza kutukana watu, tunaweza kuongea uchafu, na tunakuja hapa tunainua mikono yetu,
Pare ni wanyalo timo timbe moko oko kacha. Wanyalo yanyo ji, wanyalo wacho gik mochido. To kae to wabiro ka wating'o badwa malo.
nasema tembea sasa Baba, tembea.
Wacho ni koro wuoth wuoro wuoth wuoth.
Wacha nikuambie, hawezi kutembea,
We wang'isi ni ok onyal wuotho.
Amen.
Hawezi kutembea.
Ok onyal wuotho.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Yesu opak.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu alijaribu ambaye anaitwa Akani.
Nitie ng'at manotemo miluongo ni Akan.
Ukisoma katika kitabu cha Joshua
Kisomo buk mar Joshua kari 5.
chapter 5, Akan waliambiwa wa destroy mji wa Jericho.
Akan nonyisi ni mondo giketh Jericho.
Jericho inawakilisha huu mwili.
Jericho keto ranyisi mar ringruogni.
Wakaambiwa msichukue kitu chochote kwa Jericho, teketezeni kabisa kila kitu, watoto nini, wanyama, ua yote.
Nonyisi ni kik ukaw gimoro amora e Jericho. Wang'uru gimoro amora. Gimoro amora wang'uru. Nyithindo, gimoro amora nyaka lee. Neguru gi uru duto.
Lakini Akan kwa sababu naye alikuwa na Jericho yake, akapenda mavazi.
Akan nikech en ne en kod Jericho ne. Nohero lewni.
Just imagine, mavazi, sio pesa, mavazi ya mtu mwenye ameshaua.
Pare lewni. Ok pesa, lewni. Mar ng'at mosenego.
Yeye ameua mtu, sasa kuingia kwa nyumba ya huyo mtu, badala achome hizo nguo na kila kitu, akachukua yale mavazi na akayaficha, ili vita vitakapoisha atayarudia.
En osenego ng'ato. Koro donjo e od ng'ato. Kar mondo owang' lewnigo kod gimoro amora. Kawo lewnigo. Kendo nopandogi. Seche ma lweny oserumo, biro duogo omogi.
Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema ijapokuwa walishinda Jericho,
Yesu opak. Muma lero niya, kata obedo ni ne giseloyo Jericho, kendo ne gigo Jericho piny, to koro kinyne
wakaangusha Jericho, lakini kesho yake ilibidi waende kupigana na mji mwingine ambaye ni mdogo kuliko Jericho, ambao unaitwa Ai.
ne chuno mondo mi odhi oked gi piny machielo mane tis moloyo Jericho, Ne iluongo ni Ai.
Na sasa walipokuwa wamejiandaa kwa vita, Joshua akasema Jericho ndio ilikuwa mji mkubwa, Ai ni small city.
Koro eka ne giikore kuom lweny, Joshua ne wacho, Jericho ema ne duong', Ai to en piny ma matis.
Hatuna haja ya kupeleka jeshi lote, tuchukue tu baadhi ya askari, kwa sababu hii kamuji ni kadogo, tutakaangusha.
Onge tiende mondo oter jolweny te. Wakaw mana jolweny matis. Nikech pinyni to tin, wabiro goye piny.
Na walipoenda kwa vita, walipigwa sawa sawa, Sio wao walipiga maadui, wao ndio walipigwa mbele za adui zao, mpaka Joshua akaanza kulia, akasema, mbona Mungu umetuaibisha?
Kane gidhi e lweny, nogogi kabisa. Ok ni gin mane gigoyo. Jo mbele Ma Joshua ochako ywak. Momiyo Nyasaye isekuodo wiwa.
Na wewe ndio ulituambia twende kupigana, mbona umetuaibisha?
Ema nowacho mondo udhi wakedi. Ang'o momiyo isekuodo wiwa?
Mungu akamwambia Joshua, sio ya kwamba nimewaaibisha, kuna mtu katikati yenu ambaye alifanya maovu.
Nyasaye noduogo onyiso Joshua, ok ni asekuodo wiu. Nitiere ng'ato e dieru kanyo mane otimo richo.
Mtu mmoja alifanya Israeli wote wapigwe.
Ng'at achiel notimo Jo-Israel duto te mondo Yesu opaki.
Bwana asifiwe sana. Dhambi moja inaweza fanya nyumba yote ipigwe.
Richo achiel nyalo miyo ot duto te go.
Dhambi moja, one sin will cost the nation to suffer, people to suffer,
Richo achiel, richo achiel nyalo miyo piny ohinyre, jopiny ohinyre,
church to suffer, family to suffer.
kanisa ohinyre, Family mondo ohinyre.
Only one sin.
Mana e richo achiel.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Yesu Richo achiel nomiyo Jo-Israel mondo mi olo ahinya.
Dhambi moja ilifanya Waisraeli washindwe kabisa, mpaka Joshua akaita watu walipokuwa wakitubu dhambi zao, akafikiwa Akani, kauliza Akani, sema, toa testimony.
Ma Joshua nochuno mondo oluong ji. Kane gipuodho richogi, ne ochopo ir Akan. Penjo Akan, Golane neno.
Unajua kuna watu wanacheza na testimony.
Ing'e nitiere jok moko matugo kod neno.
Testimony ni Kusema ukweli wa mambo.
Neno en mar wacho adiera mar wach.
Roho akiwa kanisani, watu watasema ukweli wa mambo.
Roho ka nitiere e kanisa, ji biro wacho adiera mar wach.
Praise Jesus.
Yesu opaki.
Akani aliposimamishwa akasema, ni kweli Bwana wangu, nilipoenda pale nilifutiwa na mavazi na nikachukua hayo mavazi na nikayaficha.
Akan kanochung' malo, ong'iso ni adier ruodha, kanadhi kacha, lewni noywa wang'a, kendo nakawo lewnigo, Kendo napandogi.
Bwana asifiwe.
Yesu opaki.
Aliposema Bwana asifiwe, kaambiwa leo hakuna amen, Leo ni wewe ndio amen.
Kane owacho ni Yesu opaki, owacho kawuono onge amin. Kawuono in e wuon in amin.
Akashikwa akakunjwa, Akaletwa na familia yake yote.
Nomake kendo nokunje. Nokele kaachiel kod family ge duto te.
Fikiria mtu mmoja akasababisha familia yote wakaletwe, Wakawekwa mbele ya Waisraeli.
Pare ng'ato achiel nomiyo family ge duto te no, mondo okel. Nokele nyim jo-Israel.
Hawa ndio watu wamefanya tupigwe.
Magi e jok mosetimo mogowa.
Leo wakuwe funzo, Ili mwingine asirudie kukosea kwa kitu chenye Mungu ameamrisha.
Kawuono gibed puonj. Mondo ng'ato moro kik chak Kuom koso kuom gima Nyasaye osechiko.
Wakawekwa mbele za watu, yeye na watoto wake Na mke wake na ile mavazi alikuwa ameiba yenye alikuwa anatarajia atajitembea na mke wake, yote wakasanywa naye pamoja, Wakapigwa na mawe mpaka pakawa mlima.
Noketgi e nyim En kaachiel kod nyithinde. Kaachiel kod jaode. Kod lewni manosekwalo. Mago duto nochokgi godo. Nogogi kaachiel kod kite.
Yaani watu walipiga mpaka mawe ikawa mlima.
Ma go kite obedo got.
Haikuhitaji kuchimba kaburi, kwa sababu hiyo Mawe iligeuka ikawa kaburi, ili kila mtu akiuliza na hii mawe ni ya nini, Anaambiwa hii ndio ule jamaa mwenye aliiba vitu vyenye Mungu hakutarajia viibiwe.
Ne ok odwarore mondo okuny liel. Nikech kitego ema nodolo Kidini to mar ang'o? Nyiso ni mae jago cha manokwalo gik moko. Nyasaye mane ok odwar mondo okwal.
Praise Jesus.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe sana.
Yesu opaki ahinya.
Amina.
Haleluya.
Haleluya.
Neno limetuambia we are the light of the world.
Wach Nyasaye olero niya, ni wan e ler mar piny.
Amen.
Amen.
Nuru yetu iangaze.
Lerwa mondo mi orieny.
Nuru yako inaangaza kiwango gani?
Lerni rieny e rang'iny machalo nade?
Haleluya.
Haleluya.
Unajua kuna kale kamdudu ka usiku.
Ing'e ni nitiere e kudni moro motieno cha otit.
Yeah. Kanajua kiwango cha nuru yake mahali inafika
Ong'eyo rang'iny mar lerne kama chope
na nguvu zenye kako nazo.
Kod teko be mantiere godo.
Kwa hivyo akawaachilii yote, Anaamua tu kuweka moja dim,
Koro ok owe te. Oketo mana dim dichiel.
Alafu kanazima.
Bas ochako nego.
Haujui tena kanaenda kufanya nini Tena, kanawachilia dim, Tena kanazima.
Ok ing'e ni chako dhi timo ang'o. Chako chako miyo dichiel. Chako omi odine.
Je, nuru yako ni kama hii ya meng'we ama nuru yako ni aina gani?
Lerni chal kaka mano koso ler chalo
Praise Jesus.
Amina.
nade?
Kwa sababu kanawasha na kanazima.
Nikech omoke Chako dino.
Sasa yenye kamezima haujui kako wapi.
Ok inyal ng'eyo ni entiere kanye.
Hallelujah.
Na kwetu Western, Ukiona mahali tumejaa hiyo tumeng'we,
To korgi Western. Kineno ka kumotitno opong'e.
Tunawasha na kuzima,
Giyawo kendo
huwa wanasema mchawi yako area hapo.
Giwacho ni jajuok nitiere kamoro ka.
Kwa hivyo kuna nuru yenye unaweza washa ikuletee shida.
Koro nitiere ler minyalo moko makelni chandruok.
Bwana asifiwe sana.
Yesu
Amina.
Hii kwenu Luo mnasema namna gani, pastor?
Ok wang'eyo ni watu wacho.
Sisi ukiona meng'we zimejaa mahali zinazunguka hivi
Un kuneno ka seche moko giwe kod otit nitiere.
Alafu usikie nywele imesimama ka sema there is somebody here ambaye sio wa kawaida.
Bas iwinjo ka yie wiye ochung'. Ere ng'ato nitiere ka jajuok Mok ng'at ma kawaida.
Sasa unaenda ukichunga, chochote chaweza kutokea.
Idhi ka koro irito. Gimoro amora nyalo wuok.
Hata umbwa ikitingiza kichaka utazienda.
Kata ka guok oyiengo Inyalo ringo matek.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Yesu opaki.
Uko na nuru yenye inafikia watu, Inakusaidia wewe mwenye nuru.
Nitiere kod ler machopo kanyo. Okonyi. Jagono mantie kod ler.
Kama haikusaidii wewe, itasaidiaje mataifa?
Okonyi in owuon. Biro konyo nade pinje?
Praise Jesus.
Yesu
Amina.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Yesu opaki ahinya.
Kama nuru yangu hainisaidii, itasaidiaje my neighbor?
Ka ler ne ok konyo, biro konyo nade e jiranda?
Haleluya.
Hallelujah.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Yesu.
Amen.
Anasema na nuru yenu iangaze kwa matendo yenu mema, ili watu wayaone wamtukuze Mungu.
Wacho ni to leru mondo orieny kuom timbeu mabeyo mondo ji onegi Gipak godo Nyasaye.
Watu wayaone, waone matendo yenu mema.
Ji mondo one Gine timbeu mabeyo.
From this day, Bwana asifiwe sana.
Chakre kawuono. Yesu opaki.
Mungu atusaidie katika jina la Yesu.
Nyasaye okony. Nying Yesu Kristo.